Tamaa ya mali, tamaa ya mali, naweza badili akili. Tamaa ya mali, tamaa ya mali, tamaa ya mali, naweza badili akili. Tamaa ya mali.
Nini shida? Wewe kaka wewe. Hebu tulia kwanza. Tatizo nini? Wewe nini shida? Ah, simama kwanza, simama.
Gungu hapo nauma.
Wewe pole.
Tafuta msaada, tafuta msaada, kunauma.
Wewe kaka, njoo msaidie mwenzako kaumia tafadhali.
Gu,
Kuna nini hapa?
Njoo msaidie kaumia tafadhali.
Afu makungu asi. Imekuwaje?
Guruma, kiapa
Msaidie.
Imekuwaje?
guruma. Go, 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 go. Guruma. Haujajua.
Ngoja ngoja ngoja. Mshike huko, mshike huko. Ah. Wa, imekwaje? Imekwaje hapa? Eti imekwaje?
Mimi sijui nimesikia napiga kelele.
Wewe nishike hivi, nishike hivi. Shika hivi.
Usike mguu.
Wa, basi ngoja ngoja tutende hospitali basi nikupeleke hospitali.
Guruma, guruma.
Taratibu, unaweza kutembea taratibu?
Nimefika pale. Mguu kauma wenyewe bila mshtuko chochote.
Ongea taratibu nikusikie, eh?
Nilipofika pale
Mhm.
mguu koti likaanza kuuma
Ghafla. Sasa sikia, sikia nimekuelewa.
ghafla miguu.
Sasa rafiki yangu, kwa ushauri, hili tatizo hili tusikurupuke kulipeleka hospitali wala zahanati wala dispensary yoyote. Ila twende pale kwa mganga yule.
Mwanani? Sawa.
Anaitwa Nyau yule Nyau. Sasa nataka nikupeleke pale kwanza tujue basi
Sawa, nyau nyau. Sawa nyau atauma.
Tamaa ya mali, tamaa ya mali, naweza badili akili.
tuondoke. Ngoma hii. Sema kama tuipeleke hospitali imeisha hii, mimi nishaona.
Kepo sogeza, kepo twende.
Sasa ndo kazi sasa mwanangu. Mambo yenyewe mengine sio ya kueleweka hayo. Sema kwamba tukupeleke hospitali hapa sometimes unaweza kujikuta umeisha. Hapa ngoma ni kwa pilinyau tu. Mbona dakika 0 mwanangu wenyewe hapa sio kinyonge, ni mtoto wa kiume, jikaze ya masuala madogo madogo. Hakuja anza wewe. Sio? Kwa mlima kidogo. Ndio ukaze sasa mwanangu. Taratibu. Taratibu. Taratibu kidogo twende.
Tushike mti.
Twende. Kuna mlima hapa.
Hem, subiri.
Tulie, subiri. Bwana mtaalamu. Bwana nimemleta huyu ndugu yangu hapa. Nimemkuta pale mtaa wa pili pale.
Mweke chini.
Taratibu twende.
Angalia, ngangu shishi.
Aya.
Ah! Giga. Ah!
Kaza baba, sasa nini?
Katunge.
Kuna homa.
Shaja shida nini? Sikiliza. Nenda pale nyuma kwanza kanichunie mnyonyo nipate dawa ya kutibu. Nenda fanya haraka.
Anauma eh?
Ah ah. Mzima huyu.
Ngepelea. Dawa itainiuma kwa kunipaka dawa. Lakini kuna usikia chachafu mguu.
Kaje maji kidogo. Fanya haraka.
Maji. Ngepelea maji moto.
Ulizwi wewe, kausha basi.
Fanya haraka wewe.
Uje maji moto ataniumiza.
Ulizwi wewe babu, mbona hivyo mbele mbwende nyingi kibao babu?
Chota huko.
Ngepelea. Unaliko penda tuuma. Ipaka.
Unamuua. Kunywa maji.
Ah, mwachie.
Tulia, tulia, tulia.
Kepo. Utakuwa tena.
Ah, inuka. Mwachie, mwachie.
Jaribu.
Simama.
Mganga, naweza kunyanyuka mganga.
Jaribu kuinuka ndugu.
Hebu simama bwana.
Gumi.
Wewe.
Gumi.
Umeumia.
Gumi. Hey, mganga pia asante.
Mpiga msamba.
Katunge.
Ha?
Gumi.
Kanipe ile fimbo.
Gumi.
Umeweka sehemu?
Pale njiani.
Gumi. Gumi. Mganga pili, asante. Asante mganga pili.
Subiri kwanza. Subiri, wewe subiri. Subiri, kuna kitu naomba nikupe mara moja.
Sasa kapanda, naweza kapanda.
Vaa tu, hamna shida.
We.
Katunge.
Mikembo, unajua nihisi kama mguu kupoteza ujue.
Ndio tulie kwanza.
Mpe.
Sawa.
Itakusaidia.
Sawa, hii ndio nifanyeje?
Itie ndani ya mfuko tutembe nayo.
Asante.
Hakikisha usitupe.
Sawa.
Haya, unaweza kaenda.
Sawa, mganga pili asante.
Salamu, asante.
Asante. Asante.
Ah, umepona eh?
Mbona asante.
Ah.
Asante, asante.
Ah.
Mganga. Nashukuru bwana.
Haya, karibuni tena.
Asante.
Alikuwa amezidiwa?
Sio amezidiwa. Hii ni plani ya Dr. Konje. Umeona madhara ya dawa nilompa Dr. Konje?
Eh.
Haya ndo madhara yake. Atakuja kuvunja watoto watu miguu. Sasa kuna dawa nitakupa ukanyuize kwa Dr. Konje. Ninavyoona ameizungusha nyuma ya ukuta wake.
Eh.
Sasa nitakupa dawa ili maji uzungushe kwenye ukuta wake. Sawa?
Haya, mke wangu.
Hakikisha unanyunyiza mwenyewe, hakikisha nini?
Nanyunyiza mwenyewe.
Dawa nilompa ni kali sana. Sasa nitakupa dawa ili uende pale ukanyunyize ipoze ile dawa. Atavunja vijana watu miguu. Sawa?
Haya, sawa.
Nitakupa nini?
Dawa.
Ya kwenda kunyunyiza, ukanyunyize.
Haya, sawa.
Vijana watu watakosa miguu, sawa?
Tamaa ya mali, tamaa ya mali, unaweza badili akili. Tamaa ya mali, tamaa ya mali,
Mr. Katunge.
Ah, utakoje?
Vipi? Vipi?
Safi bwana, kwema.
Ah, unapita unakuja kusalimia.
Ah, bwana nipo mimi mgeni wako bwana, mguu wako.
Naam.
Bwana, mke wangu kaniagiza bwana nikuletee mzigo.
Mhm.
Kuna dawa fulani amekupa, ameniambia nikuletee dawa nyingine ya kupunguza makali ya dawa ambayo umeweka hapo kuzuia vijana si kupita si nini.
Nikajua dawa unaletea ubinti ile apunguze makali ile.
Ah, sio huyo binti ambaye amekupa kuzuia zuia vijana wanaopita pita hapa.
Kwa hiyo ina maana ile dawa ilipo ya kuweka hapa ni kali sana ile.
Kali sana hiyo. Kwa hiyo nitakiwa ipunguze makali.
Ah, kwa hiyo kukupa nipunguze makali.
Uipunguze makali bwana.
Ah, basi alete sasa. Haina shida.
Sasa au jamii, ngoja mimi nirudi.
Ah, basi shukrani. Ah, wewe kwa heri bwana, wewe pita.
Fanya hivyo bana, maana utamaliza watu bana.
Ah, haina shida.
Hiyo inapurua hiyo.
Yaani kumbe hii dawa ni kali. Alafu napunguza vipi? Hii cha kufanya ni kuchukua unatumbukiza chooni. Acha wapi? Unapenda kula asali tu.
tamaa ya mali, tamaa ya mali, unaweza badili.
Hivyo una akili? He, nini una akili?
Ndio.
Ile dawa nilokupa maelekezo yake nilikwambia nini? Kumbavu. Nilikupa maelekezo yake kuhusu ile dawa.
Ni nani?
Nilikwambia unyunyizie mwenyewe. Kwa nini umempa Dr. Konje?
Nilimkuta pale nikampa nani?
Hivi kichwa chako kinawaza nini hichi? Sasa sikiliza. Nakupa dawa nyingine. Nataka ukainyunyizie mwenyewe na nakufuatilia. Nafanyaje?
Nanifuatilia.
Nakufuatilia.
Haya.
Kumbavu wewe. Yaani ni mjinga mjinga tunaweza kula tu hela za bure, si ndio? Vitendo unashindwa kufanya.
Nijisahau.
Ulisahau eh? Ipo siku nitakata hichi kichwa hichi ili usahau vizuri.
Nilijisa. Msamehe.
Ah, nenda.
Yaani miti mingine sio hata ikoje yani.
Tamaa ya mali, tamaa ya mali, inaweza badili akili.
Sasa Miti, nimekuita hapa nataka nikuulize jambo moja la msingi, sawa?
Jambo gani?
Ehe. Hivi hizi dawa za mganga Pilinyao unavyozitumia sasa hivi, yaani unazionaje?
Yaani naona kidogo nirudi mjini nyumbani kwangu. Si unaona juzi mume wangu alipokuwa ananipigia simu bibi ananiambia mke wangu nimekumisi, mke wangu rudi nyumbani, mke wangu nini, yani vyote alikuwa anamaliza, alikuwa anajimaliza vyote mwenyewe.
Kwa sababu kuna kitu anatuchezea. Juzi hapa kamtuma mumewe aje kuweka dawa kwamba apunguze nguvu zile dawa alizotupa.
Ah, sio kweli.
Sasa mimi nachokiona, bora twende kwa mganga mwingine tukajitahadhari kabisa.
Ah, sio kweli. Sio kweli. Yaani tutoke kwa mganga Pilinyau, afu tuende kwa mganga mwingine. Sisi tutakuwa tunachanganya madawa mara mbili, alafu mwisho wa siku tutakuja kugongana kati na mali zenyewe nikose.
Oh, sio mbishi, kwa sababu mimi yule naona tunaanza kugeukana geukana. Kuna mambo ambayo tulikubaliana na ageuka. Yule kama hana nia nzuri na wewe yule.
Mambo gani tena mliongea wewe na yeye?
Oh. Si au kusaidia wewe, lakini naona zile dawa anataka zipunguze nguvu.
Dawa zinanisaidia na mjini nitarudi na kwa mume wangu nitaenda.
Usiwe mbishi bwana. Utakosa vyote. Waswahili wanasema utakosa bara na pwani.
Tamaa ya mali,